Namshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi ya mchezo wetu wa Ijumaa dhidi ya Singida Big Stars yameanza rasmi tangu jana Jumatatu baada ya kumaliza mchezo wetu dhidi ya Coastal Union kombe la shirikisho la Azam Sports. Moja kwa moja tukaanza mazoezi ya kujiandaa na mchezo huo, na hii leo Jumanne kikosi kinaingia rasmi kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi kuelekea mchezo wetu dhidi ya Singida Big Stars. Sisi kwetu Simba, mchezo huu tunaochukulia kwa namna tofauti kabisa. Ziko sababu kuu mbili ambazo zinatufanya tuingie kwenye mchezo huu tukiwa na mahitaji makubwa ya kupata ushindi. Hitaji la kwanza ni kwa sababu mchezo wa kwanza dhidi ya Singida pale nyumbani kwao Liti tulipata sare ya bao 1-1. Mchezo huu tunakwenda kuwauliza Singida walipataje sare. Kawaida yetu Simba, raundi ya kwanza tukitoka na mtu sare ama akitufunga raundi ya kwanza, basi raundi ya pili ama mechi ya marudiano inakuwa ni mechi ya kisasi kweli kweli. Kwa hiyo tunakwenda kuwauliza Singida nyumbani kwao waliipataje sare, na tunaamini pamoja na ukweli ya kwamba mechi itakuwa ni ngumu. Singida wana timu nzuri sana kuanzia kwenye technical staff yao, wana makocha ambao wako very composed, lakini vile vile kwa wachezaji wana kikosi cha wachezaji kilichokuwa bora, wana uzoefu wa kutosha, lakini mwisho siku sisi ni Simba Sports Club na hakuna kingine tunahitaji kwenye mchezo huu zaidi ya kupata ushindi. Kwa hiyo tuna imani ya kwamba tunakwenda kupata ushindi siku ya Ijumaa. Lakini sababu nyingine ya pili na kubwa ambayo inatufanya tupambane kuhakikisha kwamba tunapata ushindi, mchezo dhidi ya Singida Big Stars utakuwa ndio mchezo wetu wa mwisho wa mashindano kabla ya kuelekea michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Tunahitaji kutengeneza winning mentality, kutengeneza akili za kiushindi. Sasa haiwezekani utoke kwenye ligi ukiwa umefungwa alafu uende kwenye Champions League tayari unakwenda ukiwa na ule moyo uko chini. Kwa hiyo tunahitaji kushinda mbele ya Singida Big Stars, ushindi mzuri ili tutengeneze hali ya ushindi ndani ya timu pamoja na mashabiki wetu. Kwa hiyo tunaelekea Ijumaa insha Allah tukiwa na hitaji kubwa la kupata ushindi, na pasina shaka tuna hicho kikosi cha kutuwezesha kupata ushindi. Lakini cha kufurahisha zaidi ni maendeleo ya timu yetu kwa maana ya hali za kiafya za wachezaji wetu. Wiki iliyopita walirejea mazoezini mchezaji Henock Inonga Baka, Moses Phiri pamoja na Peter Banda. Kwa upande wa Moses Phiri bado fitness yake haijakuwa vizuri, anaendelea kufanya mazoezi akiingia na kutoka. Lakini kwa upande wa Peter Banda yeye anafanya mazoezi kwa 100% na fitness yake iko vizuri. Kwa ni jukumu tu la mwalimu kuona kana kwamba ameshakuwa tayari ili awe sehemu ya kikosi siku ya Ijumaa. Vivyo hivyo kwa Henock Inonga amefanya mazoezi full na wenzie, naye fitness yake iko vizuri. Kwa ni jukumu la mwalimu tu kuona ni kwa namna gani yuko fiti aweze kucheza mchezo wa Ijumaa. Kwa hiyo kiujumla ni kwamba hali ni shwari. Kulikuwa na hofu kubwa kuhusiana na Jean Baleke ambaye mchezo wetu wa mwisho dhidi ya Coastal Union alitoka akiwa amebebwa kwenye machela baada ya kuumia, lakini baada ya kupatiwa matibabu ikaona kwamba aliumia kidogo chini ya jicho hapa, alipata uvimbe baada ya kugongana, lakini amepatiwa matibabu, yuko vizuri, maumivu yamekwisha na amefanya mazoezi na wenzie. Hii maana yake ni kwamba tunaelekea Ijumaa yetu inshallah tukiwa tuko full mkoko. Kuelekea mechi yetu ya Ijumaa, viingilio tumeshavipanga na muda si mrefu tutaanza kuwatangazia wanasimba kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini niwaambie tu viingilio mzunguko ni shilingi 3,000, VIP B ni shilingi 10,000 na VIP A ni shilingi 15,000. Kwenye VIP, kwenye mzunguko hapo kwa mara ya kwanza tumeweka kiingilio shilingi 3,000 ili kuwafanya mashabiki wengi wa Simba waje kwa wingi uwanjani, na tumeshusha maksudi kama bonus kwa wanasimba kuwavutia zaidi kuja uwanjani. Ilikuwa shilingi 5,000, lakini hii tumeweka purposely ili washabiki waje kwa wingi uwanjani, tusaidiane kwa pamoja kupata ushindi ili tutengeneze ile confidence kuelekea kwenye Champions League. Kwa hiyo nitumia wito huu kuwaita mashabiki wa Simba tukutane Benjamin Mkapa siku ya Ijumaa. Lakini taarifa nyingine kwa wanasimba tu ni kwamba leo tarehe 31 mwalimu wetu Robertinho Anarejea rasmi Tanzania kuja kuanza majukumu yake. Alisafiri kwenda nyumbani kwao Brazil, na leo hii tarehe 31 anarejea, na kesho insha Allah atakuwa mazoezini kuendelea na program ya mazoezi yani ya Simba Sports Club.